Jeshi la magereza mpo wengi hapa. Ujumbe mmoja kwenu. Huyu ndugu alikuwa ni mwadilifu. Alikuwa ni kamishna msaidizi mwadilifu, mwenye kufuata sheria za nchi, kufuata sheria za magereza, pia alikuwa anafuata sheria za kanisa. Sawa pendwa? Na nyinyi pia maaskari mlioko hapa, mwigeni mfano, mjitahidi mnavyoweza kufuata sheria za nchi, kufuata sheria za jeshi lenu, pia kufuata sheria za makanisa yenu. Hapa kuna wengine ni Waislamu, fuata sheria za msikitini kule, huo unaenda msikitini. Unajua muda mwingine nyewe maskari sijui mkoje. Hii nimeona sana kwa JW na mapolisi. Akishavaa lile gwanda lile mwanajeshi, JW sijui polisi, anajiona kama yeye ndio sababu Mungu. Pana. Nyinyi kwenu haipo hivyo. Jitahidi sana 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 tusali. Tumsifu Yesu Kristo. Haya naye yaongea hayamsaidii kitu huyu Musa. Umenipata jamani? Hayamsaidii. Huyu pengine tayari yupo mbinguni au pengine yuko toharani, hatujui. Haya yanatusaidia sisi tunaosikiliza. Ninyi maskari ambao mpo tayari mpaka leo, hakikisha unafuata sheria za nchi, hiyo hamna doubt unafuata. Unafuata sheria za magereza, hiyo hamna doubt unafuata. Pia fuata sheria za Mungu wako unayemwamini. Wala kama wewe ni Muislamu, nenda msikitini, kasali. Kasali. Kama ni Mkatoliki, njoo kanisanini, sali. Toa na zaka, nategemeza jimbo kama ilivyosikia Bwana amekuwa anatoa. Kama ni muwe watu wa Mungu. Sawa pendo? Hiyo ni kwa jeshi. Kwetu familia tunahuzunika sana. Huyu alikuwa kwetu, alikuwa ni baba mwema. Kwa mwingine alikuwa ni mume mwema. Alikuwa ni mtu mwema kwetu kwa kweli. Tujitahidi kuendeleza yale mema aliyoyafanya. Yale mazuri tuweze kuyaiga, tuweze kuyaiga. Sawa pendwa? Katika Kristo. Mwenye haki ingawa amekufa kabla muda wake atastarehe. Mwenye haki ni yule anayemtegemea Mungu katika maisha yake. Ni yule ambaye ni mpole, ni mnyenyekevu, ni mpatanishi. Heri wapatanishi, heri wapatanishi. Huyu bwana ni mpatanishi. Ameweza kutuita sisi wote hapa, tumsifu Yesu Kristo. Ametuita sisi wote hapa. Kaniita mimi padri, kawaita hawa makamanda wenzake. Mimi vyo vyoni sijui. Nimeona watu wamechafua mabega hawa. Ameita watu waliochafua mabega. Mimi sijui sasa vyeo ni vyeo gani. Kawaita waumini, huyu ni mpatanishi, ni mpatanishi. Na si pia pendwa katika Kristo. Marehemu ambaye tunaombea leo hii, ukweli ni kwamba hayupo kati yetu na hakuna anayejua leo aliko sasa, isipokuwa Mungu peke yake mwenye dhambi mita, mwenye kipimo cha dhambi. Matendo yake na maisha yake ndiyo maamuzi ya hapo alipo. Kwa hivyo Mungu wetu Mwenyezi aweze kumsamehe makosa yake na aweze kumfikisha kwenye uzima wa milele. Ndugu yetu alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mwema sana, ni mkarimu. Hata kwenye chuo kule alikuwa anafundisha kule, wale mastafu wenzake wanasikitika sana. Wanasikitika kwa kuwa alikuwa ni mtu mwema. Kwa kuwa alikuwa ni mtu mwema, mwenye upendo, ni mcha Mungu. Tujifunze kuwa ucha Mungu. Maisha yetu haya wapendwa ni mafupi mno. Maisha yetu ni mafupi mno kuliko tunavyoweza kufikiria. Ni mafupi mno. Hata tukiwa imara, lakini Mungu mwenyewe akiamua kupatia summons fulani, njoo, kuna jinsi. Wapendwa, tumuombee ndugu yetu. Tumuombe Mungu amsamee makosa yake na ampokee kwenye uzima wa milele. Neno moja ninalotaka kwa Bwana ni hili: niketi mbele za Bwana, nikae nyumbani kwake siku zote za maisha yangu. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani.